Hapa inabidi tu niende kwa mganga moja kwa moja. Maana haya maisha hapana, yamenichosha kabisa, yani siwezi. Lakini taendaje bila kumshirikisha mke wangu? Mara ya kwanza nilienda, nilimtoroka hivi hivi. Mara ya pili napo lakini sasa ila mke ni muhimu ajue. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi huyo. Naye kwa hii asubuhi asubuhi kwenda kuemea emea kwa majirani, ngoja niende huku. Mke wangu.
Baba Kiambelile. Wapi asubuhi hii?
Yaani nakwambia, yani nimekutafuta kweli kweli.
Si nimekuacha na hela wewe, mimi nimeenda kuemea mara moja hapo na sasa.
Ni sawa, kuna jambo linanisumbua sana kichwani.
Basi twende.
Sasa wewe mke wangu na kifungashio tena na kiti.
Yaani mume wangu baada ya kuniambia asubuhi yote hii una shida na mimi.
Ndio narudi tena na kifungashio.
Nimesahau na kuweka ndani.
Ila mwanamke huyu.
Niko kuhemea.
Sasa mke wangu, hamna hata viazi humu vya kububuna.
Mume wangu, kwa kuwa leo jana unajua genge lienda tofauti, nimeamua tununue tu sukari tukoroge uji.
Sawa mke wangu, sawa. Tuache hayo, tusikumbukize machungu ya nyuma. Sasa mke wangu, unajua maisha magumu sana. Wewe mwenyewe unaelewa maisha tunayoishi. Maisha hayo tunayoishi, tutaishi mpaka lini? Na kila siku nalalamikia mume wangu, kila siku tutakuwa tunaishi maisha haya. Sasa mimi nimepata njia. Nimeona nikushirikishe mke wangu, maana nimefanya kila mpango, yani nimefanya kila juu chini, lakini kule imeshindikana yani. Sasa mimi nimeona ili jambo nikushirikishe lisiwe la siri sana.
Jambo gani na
Hivi unaonaje mke wangu tumtoe kafara hata mtoto Kiambelile? Angalau maisha sisi siyanyoke.
nini? Labda sijasikia. Ufanyaje?
Sasa unashtuka nini mke wangu? Si maisha tu ya kawaida haya.
Mume wangu, umefikia hatua ya kutoa mtoto kafara? Mbona kile kibarua kilikuwa kinakuingizia shilingi 500 tulikuwa tunalizika. Hebu tuendelee na maisha haya.
Sasa wewe unalizika na 500, unaenda sukari yenyewe haitoshi. Vingine unaanza kuombaomba kwa majirani.
Yaani wewe kuwahi kote huko asubuhi umeanza kujihusisha na waganga? Umtoe mtoto kafara?
Sasa maisha haya na Makiambelile, haya maisha tutaishi mpaka lini?
Mume wangu, hivi unaifahamu kazi ya leba wewe?
Yaani tukishamtoa kafara, sasa hebu sikiza mke wangu, tukishamtoa kafara yule Kiambelile, tutakuwa tunaendesha magari. Kwanza tutakaa kwenye nyumba ya kifukara kama hii, nyumba ya kimaskini kama hii, tutaheshimika mtaani.
Mimi naomba nikuulize, unaifahamu vizuri kazi ya leba? Hivi maisha hayo mwaga damu kama tunavyomwaga wanawake wewe? Leo uniambie upuuzi kama huo? Mtoto wangu tunamdundulizia hela ili tumsomeshe, leo unaniambia tumtoe kafara sababu ya magari? Mbona ya maisha mimi nimelizika naye?
Lakini mke wangu, wengine hao tutawapata tu. Hata hao watatusaidia. Tukimtoa tu mmoja yule, kwani kuna shida mke wangu?
Kutusaidia watakusaidia wewe ambaye umeanza kujihusisha na waganga. Mimi kama ni upuuzi huu, basi mimi ngoja nikaendelee kujipikia.
Lakini mke wangu, hebu nisikilize mimi mume wako. Angalia maisha tunayoishi ni ya shida sana. Maisha haya tunayoishi ni ya shida sana. Yaani tunadharaulika mtaani. Yaani mtaani wanatuita machokola, sijui yani. Kwa hiyo sasa mke wangu, hao watatulea. Nawe nyamaza na wewe.
Lakini mume wangu, ulichokifikiria mimi sijafikiana nacho.
Lakini maisha tunayoishi mke wangu ni ya shida kweli kweli. Yaani mtaani tunaitwa kila aina ya majina.
Kwani
Nyumba yenyewe tunaishi haina mlango, hiyo hapo unaiona wewe mwenyewe.
sawa tunaishi katika maisha ya shida. Hivi ni wangapi wanaishi maisha ya shida? Je, na wote wangeamua kuwatoa watoto wao kafara?
Sawa.
Kwanza hata wazazi wetu wangeamua kututoa sisi kafara kwa ajili ya maisha yao. Lakini natambua kwamba majuto ni mjukuu. Leo hii tutapata hizi mali kwa kumtoa mtoto. Huyo mtoto hata tufikisha mbali, huko aliko atakuwa na manunguniko. Hizo mali zitaishia wapi?
Hapana mke wangu, ni hivi. Yaani tukimtoa huyo kafara mmoja, hao wengine tutaendelea kuwalea vizuri kupitia huyo mwingine. Huo ni simple tu hapo mke wangu. Yaani ni simple tu. Naomba nikubalie basi mke wangu. Yaani tufanye tu hivyo yani. Nakuomba.
Mimi kwa kweli mume wangu, Bado moyo wangu hujapona.
Tufanye hivyo basi nawe mke wangu, eh?
Shida sio kukubali. Shida je, wazazi wetu na sisi wangetutoa kafara kwa ajili wale wenzetu? Je, wewe leo ungekuwepo ungeitwa mume wangu, na mimi leo ningekuwepo ningeitwa mke wako?
Sasa acha hayo, acha hayo, acha hayo. Wewe fikiria maisha tunayopita saizi. Hayo mengine yaache. Fikiria haya maisha tunayopita saizi.
Lakini mume wangu mimi najua tu,
Shida zinatukuta ni nyingi sana.
najua unaongea.
Hadi zingine tunashindwa kuzitatua. Wewe hauoni hata nina madeni huko mtaani, hadi hawaniamini kabisa. Yaani ndio maana nakwambia hata mtaani tunaishi, yani tunaishi kwa shida.
Lakini mume wangu najua unaongea kutimiza wanaume wako, lakini siku zote wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Leo hii utaongea, mimi mwanamke hata nikukatalia, ukiamua wewe mwanaume hamna kitakachoshindikana. Bwana, basi nikuachie wewe maamuzi kama utaweza kumtoa mtoto huyo kafara, lakini mimi moyo wangu bado hujalizia.
Nashukuru mke wangu. Nawe mke wangu kubali tu, nawe mke wangu, eh? Kubali basi.
Sababu ya magari,
Nakuomba basi mke wangu, sio magari tu, tutaheshimika mtaani hapa.
kumtoa mtoto kwa ajili ya heshima.
Nawe mke wangu, mbona jambo dogo tu hilo.
Heshima.
Naomba nikubalie basi. Sawa je? Sawa mke wangu. Mke wangu. Mama Kiambeli. Eh?
Sawa.
Ah, hapo sawa. Hapo mimi ndo nakukubali mke wangu. Sasa tunaishi maisha yani ya raha. Sawa mke wangu? Sawa mke wangu?
Sawa.
Yani sasa tunaishi maisha ya raha. Kwa hiyo mke wangu, yani nashukuru sana. Yani venye umekubali saizi hivi, yani hivi, yani saizi kabla yani hakujapoa, yani twende saizi, peleka hivyo vitu ndani, hata chakula usipike, twende.
Lakini mume wangu mimi nilikuwa na swali moja. Kwani huyo aliyekushawishi mpaka kufikia hapo na huyo najua kuna sehemu ulienda, huko sehemu ni wapi?
Sasa si unanifuata mimi, tunaenda tunafika mke wangu, wewe nifuate mimi. Wewe peleka hivyo vitu ndani.
Haya.
Sawa mke wangu? Ah, mama Kiambelile.
Hamna shida.
Naenda kuwa bosi saizi. Da. Mke wangu amekubali. Yaani nilikuwa nawaza kwa kweli. Hivi nikimwambia atanichukuliaje? Lakini kumbe yani ndio maana nasema wanawake tuishi nao kwa akili. Kumbe ndo akili hii. Hapo sawa. Da. Yeah. Fanyaga haraka mke wangu.
Nimefika.
Aha, umefika, twende. Twende mke wangu. Yaani kulazima maisha yakawe safi kabisa. Sawa mke wangu?
Lakini mume wangu na wewe.
Yaani mambo mazuri hayahitaji haraka. Yaani kiukweli kabisa, yani mimi nataka tubadilishe mfumo wa maisha yetu.
Sasa shida wewe uko ila mbali mume wangu.
Sawa ni mbali, lakini kila kitu kina nani, kina ukazi wake.
Yaani hapa nimechoka.
Umechoka?
Yaani nimechoka sana.
Pole. Lakini tumeshafika, tumekaribia tu. Sio mbali, ni hapo tu hapo.
Yaani nimechoka kwa kweli.
Wala usijali. Yaani nataka niabadilishe maisha yangu, yani mtaani waniheshimu.
Kwa tutaendesha magari.
Yaani uhakika yani. Tumefika mke wangu.
Tumefika.
Tumefika, ni hapa hapa hapa.
Mbona naona mti?
Hapa hapa, yani tunaingia ndani ya mti mke wangu. Sawa. Wala usijali mke wangu. Mbona niize tu kuingia sio tatizo.
Kwenye mti? Yaani huyo mtu anakaa kwenye mti hapa au?
We subiri. We subiri utaona tu. Vua ndala.
Mwangu, na maana wewe huku mwenyeji, unajuaje kama tunakuwa ndani?
We vua ndala mke wangu. Mbona tena tunaanza kubishana wakati vitu vyetu tumeshamaliza, tumezungumza nyumbani.
Haya baba, haya nimevua. Unaona?
Kwani mti huu una mama?
Unaona? No. Tunaingia kwenye mti.
Sasa aha, mimi nipo sasa, mbona tupo wawili afu labda mtoto.
Ndio tufanyaje mtoto?
Mtoto tumwache.
Tumwache hapa?
Tunamwacha, tunarudi sasa hivi tu mke wangu. Sasa hivi yani sasa hivi wala usijali, tunamwacha hapa hapa.
Kweli? Mume wangu, mtamwacha mtoto hapa?
Ndio maana panagoma.
Mume wangu, mtoto kwa tumwache peke yake hapa?
Tunatoka sasa hivi, yani hatuchukui sekunde. Yani sasa hivi tu mke wangu.
Haya. Tumwache mtoto peke yake?
Yani sasa hivi tunatoka sasa hivi.
Kweli?
Sasa hivi wala usijali. Yani sekunde chache tu. Sekunde chache tu.
Sasa shida ni kuingia. Mimi nawezaje kuingia huko?
Sasa naanza mimi. Hebu sogea kwanza kidogo huku. Maana kuna tumasharti kidogo kidogo.
Mume wangu, labda wewe mwenyeji huko.